Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwafikisha leo kuweza kuhudhuria kwa mara ya kwanza. Sijapata kuhudhuria hata siku moja katika hadhara hii, lakini Mwenyezi Mungu ameniwafikisha kuhudhuria mwaka huu japo katika muda mchache. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasia wangu ni kuwakumbusha tu Waislamu wote kwa ujumla, mliohudhuria na ambao hawakuhudhuria, ambao huenda wanaiona hadhara hii kwa huko waliko, wafahamu tu kwamba ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuweza kufaharika isipokuwa kwa mafunzo na akhlaq za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umekuwa ni dini iliyokuwa kubwa na iliyokuwa juu sana, ambayo asili yake ni kutokana na akhlaq za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tabia njema za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndizo zilizopandisha daraja, ndizo zilizojalia utukufu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukilinganisha na nyumati nyingine zilizopita huko nyuma. Kwa tabia za mtume zinazojulikana ambazo tunazifundisha katika madarasa mbalimbali na zinaelezwa na mashehe katika khutba mbalimbali na manabiri mbalimbali, ndizo tabia ambazo inatakiwa sisi kama Waislamu tushikamane nazo. Na katika jumla ya hizo tabia alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia ya kwanza ni kupendana. Na kama alivyoeleza hapa Sheikh Dauji, tunazungumza sana mara kwa mara namna ya kujenga mapenzi, mshikamano, lakini kujenga namna ya mapenzi, namna ya kupendana Waislamu.
Kwa kuwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ni mufti wetu sote, ni kiongozi wetu sote, ni adabu za kihishma, ni adabu za kielimu na ni adabu za kimazingira, ya kwamba baada ya kuzungumza yeye hakuna tena wa kuzungumza. Na mimi naona kwamba ujumbe wa mufti hauhitaji kuingiliwa ni ujumbe mwingine wowote. Ujumbe wa mufti ni ujumbe uliobeba maadili, ni ujumbe uliobeba tabia njema, ni ujumbe uliobeba akhlaq, ni ujumbe uliobeba kuvumiliana, ni ujumbe uliobeba mshikamano, ni ujumbe uliobeba kuienzi amani, ni ujumbe uliobeba umoja, ambayo ndiyo sura ya hadhara hii. Kwa hivyo ningependa kwa mwaka huu, kwa sababu mkuu wetu wa kiroho na mkuu wetu wa kidini mmoja tu katika nchi hii amekusha zungumza, amekusha sema, niliona tungetosheka na ujumbe wake ambao ni ujumbe mwema, ambao ni ujumbe mzuri tunaohitajia sisi wote wa Tanzania. Kubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhara kama hizi zinazosomesha umoja, mahusiano mazuri, mshikamano kwa Watanzania wote, pasi na kubagua dini zao, pasi na kubagua rangi zao, ni vikao vizuri tunavyovihitajia ndani ya nchi yetu kwa sababu ya kubakisha umoja wetu, utulivu wetu, amani yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya kikao hiki utupe nguvu katika nguvu zako, utupe taufiki katika taufiki yako, uzidi kuboresha utulivu na amani tuliyokuwa nayo katika nchi hii izidi kuweza kuendelea, Na nuru ya Mtume ienee katika nchi hii, iwe ni sababu ya baraka, upendo, mshikamano na utulivu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.